Mboni Masimba atazungumza mawili matatu kwenye hafla hii ya kuiteni. Naomba dada Mboni, karibu sana.
Thank you so much kaka wangu, swaiba wangu Saidi. Habari za asubuhi. Nashukuru kwa wito wenu na napenda kusema thank you so much guys kwa ajili ya kunisupport. Naona tangu nimeanza harakati zangu, yani mko pamoja na mimi. Leo sina mengi sana ya kuzungumza, lakini na jambo muhimu sana ambalo nataka liwafikie Watanzania wote ambao wako Tanzania na ambao wanaishi nje ya Tanzania. Naitwa Mboni Masimba Tajiri, yes, Mrs. Tajiri, lakini leo niko hapa kwa ajili ya kikazi. Ikiwa ni siku ya wanawake duniani, leo mimi Mboni Masimba Tajiri nimeamua kutoa zawadi very special. Najua kitu ambacho watu walikuwa wamekimisi, kwa hiyo naomba niwaambie tu rasmi, The Mboni Show imerudi. Zile harakati zangu nilikuwa tu nataka kuangalia, mnajua kuna wengine wamesema nataka ubunge, nataka nini, lakini zile ilikuwa katika njia zangu za kuambia tu jamani, Mboni Show ipo, Mboni Show inarudi, Mboni Show inaanza kuruka siku ya leo tarehe 8 mwezi wa 3 2020, TBC1 saa 3 kamili usiku. Kwa hiyo Mboni Show rasmi leo inaanza kuruka, na show ambayo itaruka leo ni itakuwa very interesting kidogo. Ni show ambayo inahusu mambo ya wanawake, tukizingatia ni siku ya wanawake. Show yangu leo nitakuwa na Mama Terry, mama yangu, nitakuwa na Dr. Dina, nitakuwa na kipenzi changu Lilian Mwasha. Kwa hiyo naomba usikose kutazama TBC1 leo saa 3 kamili kwa ajili ya uzinduzi rasmi wa show ya Mboni Show. Siwezi kuwa hapa mimi bila kuwa na wadhamini. Mboni Show haiwezi kuruka bila wadhamini. Napenda kuchukua fursa hii adhimu kabisa kusema asante sana kwa sponsor wetu mkubwa, main sponsor ambaye si mwingine ni Serengeti Lager. Kwa hiyo Mboni sasa hivi niko na Serengeti Lager kama mdhamini mkubwa wa Mboni Show. Na pia niko na mdhamini mkubwa ambaye huyu ana sifa zake kidogo, nitazileta baadaye nikija kutoa sababu zangu kwa ajili ya wanawake ambao wameweza kunisupport. Nitakuwa na ZSSF. Huu ni mfuko wa hifadhi ya jamii kutoka Zanzibar. Nashukuru sana ZSSF na mwakilishi kutoka ZSSF all the way from Zanzibar, angalau na yeye mumsikie maneno mawili matatu. Bosi wangu kutoka Serengeti ambaye ni Anita Msangi alishindwa kufika leo kwa sababu leo majukumu yalikuwa ni mengi, na ukizingazia ni siku ya wanawake duniani, na yeye alikuwa na activities ambazo anafanya. Kwa hiyo ni hayo ndio ambayo nimewaitia, na kama utaona kwenye bana yetu kuna kitu kimeandikwa MMF. Ukiangalia MMF kuna Mboni Masimba Foundation. Kwa hiyo naomba niwaambie Mboni Masimba nimekuja na nitakuwa na foundation yangu ambayo itaitwa Mboni Masimba Foundation. Naomba nimkaribishe mgeni sponsor wetu kutoka Zanzibar, dada yangu dada Raya. Asante sana, nashukuru.
Asante sana, habari za asubuhi. Karibuni katika press conference yetu, lakini mimi naitwa Raya Hamdani Hamis, ni Marketing and Public Relation from ZSSF Zanzibar, mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar. Na kwa nini leo tuko hapa? Tuko kwa sababu ya kumdhamini dada Mboni katika kipindi chake cha Mboni Talk Show. Na why ZSSF? Kwa sababu Mboni tuko naye sana Zanzibar, anakuja katika activities zetu, tunamwalika, anashiriki na sisi, lakini na sisi pia tumeona ipo haja ya kushiriki naye katika kipindi chake na kumdhamini. Lakini pia upande wa ZSSF tunajitangaza mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar kwa upande wa pili wa muungano, na kwa sababu huku Dar es Salaam Tanzania kwa ujumla tunao wanachama over the country. Zanzibar wapo, lakini Dar es Salaam wapo, mikoa mingine wapo wanachama Wa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar, si Zanzibar peke yake. Kwa hiyo tumeona ipo haja ya kumdhamini Dada Mboni katika kipindi chake, lakini pia na sisi tunapata fursa ya kuweza kuitangaza taasisi yetu ili iweze kutambulika Tanzania nzima, na katika malengo yetu ni kutambulika katika nchi yetu pamoja na nchi za jirani. That's we are here to.
Katika kuelekea siku ya mwanamke duniani, kuna wanawake, kuna msemo wanasema wanawake hatupendani. Yes, kuna ambao hawapendi maendeleo wenzao, lakini leo mimi niko hapa kwa ajili ya kushukuru tu wale wanawake ambao tangu nimeanza Mboni Show 2012 mpaka 2020 naweza kusema kuna wanawake ambao watatu au wanne siwezi kuwasahau kwa namna moja ama nyingine waliweza kunisapoti kwenye activity zangu, kwenye shughuli zangu, harakati zangu za Mboni Show. Naomba nimzungumzie huyu dada, naomba hizi salamu jamani zifike. Anaitwa Azda Amani. Huyu ni mzigua mwenzangu huyu. Huyu alikuwa anafanya kazi Precision Air, lakini aliweza kunisaidia wakati nataka kufanya shughuli zangu za kusafiri na crew, lakini aliweza kunipa msaada ambao sikutarajia kuupata kutoka kwake. Ndio alikuwa mwanamke wa kwanza kunisaidia, na nilisema nilimwambia nilishampa salamu, lakini natoa hizi sasa kwa ujumla, na ilikuwa ni siku ya wanawake duniani. Kama namshukuru sana Azda Amani ambaye sasa hivi anafanya kazi Standard Chartered. Inawezekana yeye amesahau, lakini mimi nakumbuka fadhila. Mtu mwingine ni dada yangu anaitwa Dada Martha, yuko pale ATC. Pia namshukuru sana sana kwa msaada wake ambao aliweza kunisikiliza. Ukipata mwanamke ambaye anaweza kukusikiliza mwanamke mwenzako na akakutatulia shida zako za kikazi, nadhani anahitaji pongezi sana Dada Martha kutoka ATC. Bila kumsahau bosi wangu wa sasa hivi, bosi mkubwa ambao wao ndio wameweza kunidhamini, Anita Msangi. Thank you so much my sister kwa kuweza kujumuika na mimi na kuweza kudhamini kipindi. Huyu dada mwingine huyu mkurugenzi mkuu wa ZSSF Sabra Machano. I say sijawahi kuona mwanamke ambaye ana roho nzuri ya kuinua wanawake wenzake kama yeye. Ukizingatia ndio mkurugenzi mdogo nadhani kuliko wote, si ndio? Yes, lakini ana roho ya ajabu. Natoa hii siri. ZSSF wamenipa mkataba almost a year. Ndio tunaenda mwaka. Mboni Show hairuki kwa sababu nahitaji support kupata mdhamini mwingine. Lakini udada alisema hapana, mvumilieni. Tunaijua show, inshallah itarudi. Imagine unapata mkurugenzi bosi anaweza akakuhold kwa muda wote huo mpaka leo hii mambo yametimia, Mboni Show inarudi hewani. Nasema nini kwake Sabra Machano, mdogo wangu, thank you so much. Mwenyezi Mungu akuzidishie. Ndio hao tu wanawake ambao nasema wameweza kunisaidia mimi katika harakati zangu, bila kumsahau mamangu mzazi. Thank you so much Mama Mboni. Asante sana mama. Mamangu amekuwa ni mtu ambaye amenisapoti, ananisapoti tangu tunaanza Mboni Show. Mboni Show sina hela, mamangu anatoa hela za kwake, ananisaidia mpaka kesho. Akina Saidi Ngali wakikwama, najua mnaenda kuchukua sana mshiko kwa bosi mkubwa Mama Mboni. Thank you so much. Ni hayo tu, nashukuru sana na wanawake wote ambao wananisapoti katika The Mboni Show. Mdogo wangu Shubi, thank you so much.